Mtaani bana, kila mtu ana jambo lake analiongelea. Hili battle linaloendelea kati ya Young Lunya aka Mbuzi na bwana mdogo Young Dee mtoto wa Love City. Okay. Huku mtaani bana, kila mtu ana mapokeo yake. Kuna mwingine yupo upande wa Young Killer, wengine wako upande wa Young Lunya, lakini mnyamwezi wangu huyu hapa naye ana mtazamo wake. Mwanangu ataelezea yuko upande wa nani na kwa nini yuko huko. Oya, inakuwaje mzee?
Oi, kama kawa.
Mwanangu nani?
Sanchi, Sanchi, Sanchi kama Sanchi.
Okay, Sanchi, hichi kinachoendelea nafikiri hata utakuwa unakisikia unakiona mtandaoni, hili battle kati ya Young Lunya na Young Killer. Wewe uko side gani mwanangu?
Ah, mimi kiukweli namkubali Kila, Kila, Kila ni kama Kila, yani Kila atabaki kuwa Kila tu.
Kwa nini Killer?
Ah, Kila anaimba mashairi yamenyoka, anaimba unyamwezi. Alafu kingine sisi watoto wa kiume hatuwezi kusikiliza tarabu bro. Young Lunya anaimba tarabu, hata ukimsikiliza ni anaimba tarabu. Wewe anaimba michambo. Kwa hiyo unaweza kusikiliza hip hop ni michambo brother. Hip hop sio michambo hata siku moja. Yaani akitaka kuimba mziki mzuri, asiimbe kwa kujisifia. Yaani anajisifia kama mtoto wa kike, anajisifia sana. Kila hawezi kujisifia, yeye mwenyewe anakwambia ana swaga, ila Kila ni Mnyamwezi na anaimba. Mimi nakubali kweli, na appreciate sana Kila anachofanya.
Lakini hichi kinachoendelea sasa, unaona nani anaweza kuibuka mshindi kati ya Young Killer na Young Dee? Na no, ni Young Lunya.
Ah, jibu ni moja tu. Kila ni Kila tu. Mshindi ni Kila. Mpaka sasa ukiangalia YouTube, yeye ndo anaongoza kwa kila kitu, ndo ameangaliwa sana na hiyo season yake aliyoitoa yeye ndo kafanya vizuri, kwa sababu ukiambiwa mtu kafanya vizuri, kipi kimeangaliwa kwa wengi? Wengi mpaka muda huu tumemwangalia Kila. Au wewe umeona nani alioangaliwa sana hapo?
Hili battle limeanzishwa kwa ajili ya kupromote muziki wao au unahisi kweli kuna chuki miongoni mwao?
Ah, mimi nahisi huyu mtoto mbuzi huyu kweli mbuzi, huyu mbuzi ana chuki, chuki binafsi. Lakini kama yeye ana chuki, Kila yeye akaushe. Sababu yeye si Mnyamwezi bwana, lazima akul nini.
Okay, sasa unakutana na Young Killer huyu hapa. Unaambia utamshauri nini kwa hichi kinachoendelea? Ni kwamba aendelee kumpromote ya Young Lunya au yeye achili afu aendelee na mambo yake?
Ah, chili tu aendelee na mambo yake kwa sababu yeye ni mkubwa, afu yeye ni kaka. Faza kama faza hawezi kuongea sana mtoto wake. Siku zote unaambiwa mtoto analala na chupi tu, hawezi kulala na pesa bro.
Lakini Lunya anasema yeye anapanda sana mwewe, yani haikawii siku mbili siku tatu juu ya mwewe.
Blaza, moyo gani kapanda huyo? Alipanda moyo mmoja tu mpaka leo hajapanda tena. Lini kapanda moyo mwingine? Eh, hajapanda moyo mwingine bwana.
Lakini hizi battle mimi naona kama zinasaidia mziki wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukiachana na issue ya Young Killer na Young Lunya, kuna hii battle imetokea katikati hapa kati ya wakongwe wetu kwenye mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Ali Saleh Kiba na Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Kuna hizi nyimbo zimetoka, yule alimshirikisha Marioo, yule kafanya na Juma Jux, lakini ilionekana kama kuna upepo fulani hivi umepita. Yani hizi battle zinasaidia kutoa mziki wetu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hizi battle sasa tunavyoziangalia zinakuwa na faida au zinakuwa ili mradi tu kupamba pamba na vitu vingine kama hivyo?
Na imani faida huwa inakuwepo kwa sababu wengi wanakuwa kabisa special wanamwangalia au alafu kuna watu wengine inabidi ujue anapenda beef la watu. Yaani kama mimi ukiwa na beef na yeye, yani mimi napenda sana kufuatilia beef lenu. Ina mradi mimi ni enjoy tu. Lakini mkubwa atabaki kuwa mkubwa brother. Yaani mkubwa atabaki kuwa mkubwa kama battle lao unavyoona eti Young Killer, Young Lunya, anajulikana huyo mkubwa, Mondi Alikiba anajulikana huyo mkubwa nani. Hata wewe mwenyewe ukiangalia unasikiliza unajua hichi chuma kama hichi chuma kama unavyoona sasa hivi. Enjoy na nyimbo hii ya nani sijui mimi siwasikiliza kina Alikiba. Unasikiliza kabisa unaona kabisa.
Oya, sio kweli mwanangu. Ina maana wewe Alikiba umsikilize kabisa.
Ah, siwezi kumsikiliza. Yaani kwani msikilize Alikiba na kipi kipi cha kufanya mimi nimsikilize?
Lakini Mondi na Kiba alianza kutusua ni Kiba, ina maana Kiba alikuwa na kitu cha ziada, ndio maana yeye kaanza kupenyea kaanza kutoka kwenye soko la Bongo Flava.
Ya kwanza sio swala, unaweza ukawa unaanza lakini mdogo wako akaja akafanya vizuri zaidi ya wewe akakupita.
Kwa hiyo tukizungumzia saizi battle zinazoendelea ni kwamba zina faida.
Ya, faida zinazo kwa sababu si wanafuatiliwa. Alikiba unajua kuna muda alikuwa akapotea, unajua alivyoanza ile bifu juzi juzi hapa tena karudi. Na ukiangalia hata muda huu Enjoy tunavyoongea mpaka muda huu Enjoy ipo juu brother. Yaani Enjoy unavyoongelea Enjoy kama Enjoy, yani Enjoy inaangaliwa na watu wengi mpaka muda huu ni audio lakini nakimbiza sana YouTube.
Okay, ni audio inakimbiza sana, lakini inaonekana ni copy and pasting. Ngoma imetoka Nigeria imekuja Bongo, lakini Alikiba ile na Marioo ni ubunifu wao wenyewe, wamekaa chini wametafakari, tuweke nini, tutoe nini, kitu hichi hapa. Ina maana upande uliokuwepo wewe ni upande wa kukopi na kupesti, au unazungumziaje katika hili?
Brother, hakuna kitu kipya kwenye hii dunia. Yaani hata Alikiba unaona kwamba eti kafanya cha kwake, sio cha kwake brother, yale si mapiano.
From South, yani kila kitu alichofanya ni kukopi. Hakuna kitu ya chini ya jua. Yani baba hata Burna Boy anakopi, Chris Brown mwenyewe anakopi. Yani hakuna kipya. Wewe ukiamua kufanya ifanya. Huwezi kuniambia eti labda kipya uimbe singeli, uimbe singeli, singeli pia utakuwa umekopi. Kwa sababu kila kitu kinakopiwa sasa hivi. Au wewe mwenyewe unaonaje?
Oya, mimi sina la kusema mwanangu. Mimi ndio maana nakuuliza wewe.
Ndio maana nakwambia sasa hakuna kipya kwenye dunia. Baba Diamond wewe endelea kukopi. Alikiba sijui nini nini. Alikiba yeye mwenyewe pale kakopi na alishatuahidi Alikiba kwamba hataimba mapiano, lakini kaimba. Kaimba mapiano, sijui nini wanaimbaje, sijui ni piano lao jipya. Wanaimbaje? Hebu kwanza nikumbushe, wala nishalisahau. Nalisikia tu mtaani, ila mimi naamini yani ukiamua kufanya chako wewe fanya tu, hakuna kipya.
Kwa mwanangu nasema sumu wewe hujaisikia kabisa mpaka inakutoka katika akili yako, si ndio?
Ah, sumu
Yaani hujui kama ameimba sumu.
kumbe kaimba sumu. Nimemsikia. Nimemsikia. Kaimba sijui sumu, sumu. Na hisi ndio hiyo nimeisikia sumu.
Oya, mwanangu unajua sometimes kama unakuwa unazingua hivi kwa sababu Wanyamwezi wanafanya vizuri alafu kama unakatisha tamaa.
Blaza sio anafanya vizuri. Unaona mimi hapa nilipo. Hata Omondi na mpa sifa sasa hivi. Simsikilizi, sina nyimbo zake. Ila mtu gani unaangalia juhudi za mtu. Unaona kama Mondi unaona kabisa huyu ana juhudi, anajituma. Kwa nini usimpe support? Unaona Alikiba naweza nikakwambia nyimbo yake kali mpaka muziki utaisha. Yeye mwenyewe atamaliza ni aje tu. Au wewe unaona ana ngoma gani kali zaidi ya aje? Hana ngoma kali zaidi ya aje. Aje ndo ngoma kali. Na mimi mwenyewe pia naweza kusema ni pia ni ngoma kali, na japokuwa simsikilizi, ila nikisikia pia naipenda. Aje ni ngoma nzuri. Lakini hana kitu ambacho anaweza kusema hichi bwana, hii nyimbo unaweza kusikilizwa labda na Wamarekani nje, au unaweza mtoto wa nje akaisikiliza. Na ngoma gani ya kuisikiliza nje? Hana. Ngoma zake ni hizi za kawaida ambazo hata Aslay anaimba, unamwona hata Mbosso anaimba, tukimpa. Ila Mondi ukisikiza ngoma unajua bongo bongo unamchukulia poa, ila ukisikiza ngoma zake anaimba international wenyewe, yani unasikiza kabisa ngoma gidigidi, yani mzungu anaweza kakaa chini kidogo hata kadansi. Hiyo unaweza kaona kabisa mzungu anaweza kakaa chini na kadansi. Unaona hii shu shu, unaona sio ngoma, anaona kama kaimba na underground, lakini ngoma kali. Ila Alikiba ana international. Alikiba na ngoma gani alo haikucheza hata Mchina? Utuambie hapana. Haya, ana ngoma gani ashaye kucheza hata mzungu? Hana. Mnaija hana. Yaani hana ngoma ile kusema kali zaidi ya aje. Aje ndo ngoma kubwa kwake yeye. Yaani yeye ajue tu kabisa kwamba mimi ngoma yangu nzuri bwana ni hii aje, ila hana ngoma kali.
Hizi bato zinazoendelea sasa Bongo unajifananisha na bato za wasanii gani ambao wako waliotutangulia, nazungumzia Marekani na nchi kama hizo zilizoendelea?
Mimi naweza kusema hizi battle za hawa vijana hawa hamna hata battle unaweza kulifanisha na nje, maana mabato yao yote ya kitoto tu. Wanapigishana kelele. Kama kweli mnataka battle fulu kuuana. Hawana mabato, bato yao mabato yao ya kawaida tu. Kwa sababu unakuta muda mwingine Alikiba na anatoa toa nini maneno maneno, lakini mtu amjibu kakausha. Unaona kama Mondi kama tu kumjibu juzi juzi hapa kwa sababu ameona sana zidi. Sasa unajua huwezi kuongelea mtu kwamba eti unakopi wakati kitu chenyewe ulichofanya ulichotoka kutoa juzi juzi umekopi. Hamna, mimi naamini hawa mabato yao ya kawaida tu. Na hili na haya sio mabato. Na wanaongea tu kama wewe King Kiba sijui Alikiba, naamini anafanya hivyo ili kukuza. Unajua Mondi akifa na Alikiba kafa, inabidi ulijue.
Ah, wewe sio kweli.
Ah, kweli nakwambia. Yaani ukiona Mondi kaondoka kwenye game na Alikiba kapoteana. Na akipoteana Mondi tu, unajua Alikiba akapoteana, hafanyi tena nyimbo, ataimba nini? Kwa sababu yani wa kumshawishi ndio ule. Mimi naamini tu waendelee tu kuwekeana mabifu moyoni ili aendelee kuwa juu.
Lakini Ali alikuwepo kabla ya Mondi na alikuwa anafanya vizuri.
Ya alikuwepo. Ana ngoma gani kali ambayo unaweza kusema kwamba hii ya zamani, hii ni kali ambayo msanii wa nje atasikiliza? Mondi kafanya mjomba, kafanya ngoma kawacha watu vichwa wazi, watu wanafanya oa. Hakuna Tanzania mtu aliyofanya ngoma kali, ngoma nzuri international kama Mondi.
Shukrani kwa muda wako. Mwanangu umesema unaitwa nani?
Ah, anaitwa Sanchi.
Unaitwa Sanchi.
Yeah, Sanchi kama Sanchi au Sanchi bi Mitumba.
Hii hapa mwanangu.
Yo, what's up?
Dua.
Dua.
VIP Media Entertainment, Mwalimu Masingisa.